Karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kikubwa hapa tuigusie Simba Sports Club. Maoni ya wachambuzi katika mitandao ya kijamii baada ya mchezo wa juzi kutamatika, vingi viliandikwa katika mitandao ya kijamii ikionekana kama anguko la Simba linazidi kuwa kubwa. Tumeshuhudia mchezo dhidi ya Esperance de Tunis pale Tunisia, Simba akiacha alama 3 ugenini, na hivi sasa Simba ndio timu ambayo haijaambulia alama yoyote katika michuano ya CAF Champions League. Na Hans Rafael hapa nina maoni yake, alitupostia msimamo ikionekana kwamba Esperance de Tunis hivi sasa ana alama 5, Petro Atletico ana alama 4. Msimamo wa jana baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis kuisha, ndio msimamo ulikuwa hivi, na maanisha kabla michezo mingine kuchezwa. Na akatuambia kwamba Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo haijavuna alama hata moja katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu hadi sasa. Timu 15 kati ya 16 zimevuna alama kuanzia 1 na kuendelea. Sasa hii tafsiri yake inaonekana kabisa kuna anguko kubwa sana pale Simba Sports Club ambao linaendelea hivi sasa. Na Hans Rafael hapa amemgusia kocha mpya ambaye huu ni Steven Barker. Baada ya kuja Simba Sports Club, kuna kitu ambacho amekiandika Hans Rafael, ikiwa ni mwendelezo wa matukio mabaya kupatikana, tukiona wanabadilisha benchi la ufundi mara kwa mara. Aliondoka Fadlu Davids hapa, akaja Pantev, hivi sasa Steven Barker, lakini mambo yanaonekana bado sio mazuri kwa sababu mchezo wa ligi kuu Tanzania bara wamepata sare tena dhidi ya Mtibwa Sugar, ambayo timu ilikuwa ikionekana pengine kwenye makaratasi Simba inaweza kushinda goli nyingi sana, lakini mpira umeamua na kiwango pia kimeamua cha Simba Sports Club hivi sasa kinavyoonekana, wameweza kutoshana nguvu na Mtibwa Sugar. Jana, mchezo wa jana ilionekana kama mpinzani wake sio mgumu kivile, yani sio yule Esperance ambayo watu wengi wamezoea au wameijua, ikionekana kama Simba pia amesua kupata matokeo na amepoteza mchezo wa mapema sana, na ikionekana kama safu ya ulinzi haipo vizuri sana pale Simba Sports Club. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kiukweli hayako vizuri pale Simba, ndio maana Hans ameandika kitu hiki kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hans anasema kwamba hii picha ya kocha mkuu wa Simba inaongea mengi sana, inawezekana hakujua ugumu wa kuchukua hii kazi, akiposti picha ya kocha Steven Barker akisema kwamba kabla yake hapa Simba wamepita makocha na wachezaji kadhaa wenye uwezo mkubwa, ila wote baadaye waligeuka kuwa mbuzi wa kafara baada ya Simba kufanya vibaya. Nakumbuka msimu jana kuelekea ukingoni mwa ligi, mwenyekiti wa bodi Magori alisema project ya Simba imefikia 80% na kwenye dirisha kubwa watawalinda wachezaji wao wote wazuri, kisha watasajili nyota wapya wawili au watatu wenye ubora zaidi. Jambo la kushangaza, baada ya msimu kuisha, Simba waliondoa wachezaji wengi na kuleta wapya 14. Kama haitoshi, Januari hii ndio imekuwa hatari zaidi, kile kikosi cha fainali cha kombe la shirikisho barani Afrika kimeondolewa karibu chote na kuletwa nyota wapya. Iko wapi ile vision ya Magori na viongozi wa Simba? Akiwa anauliza swali Hans Rafael akisema kwamba je, kila siku Simba ataanza upya? Swali jingine ambalo Hans Rafael anauliza akisema kwamba kitendo cha kuondoa wachezaji 10 na kuleta 10 wapya katikati ya msimu ni riski kubwa. Hawa watu wanahitaji muda wa miezi miwili ya kuzoeana, pia huna uhakika kama wote wataklik. Je, Simba itakuwa kwenye wakati gani? Wana Simba wengi mtanitukana, ila ukweli timu yenu inazidi kushuka baada ya kwenda mbele. Shida sio makocha wala wachezaji, shida ni wafanya maamuzi pale juu. Hans Rafael akiwa anasema hivyo, akimalizia kusema kwamba hapo ndio kuna shida kubwa kwa Simba. Kama hawatapata tiba hivi karibuni, basi hata miaka 10 itafika bila Simba kupata kombe. Anamalizia kusema kwamba nasikia tajiri hapokei simu za viongozi. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika vitu kadhaa. Kwa unavyoiona Simba hii msimu huu, kwa malengo ambayo alikuwa amejiwekea, vipi yanaweza kutimia? Ligi ya mabingwa barani Afrika ndio mashindano yanayoshiriki na makombe ya ndani nikimaanisha Azam Sports Federation Cup ambayo itaanza, ligi kuu Tanzania bara nikimaanisha NBC Premier League. Unaona Simba Sports Club wakipambania kombe? Niachie maoni yako hapo chini, lakini pia niambie nini kifanyike Simba kwa hivi sasa ili mambo yaweze kwenda sawa na wana Simba wana Lunyasi waweze kupata furaha kama ambao walikuwa wakiipata awali. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana mwezi huu Januari. Wengi wamekuwa kilalamika akisema kwamba Januari umekuwa ni mwezi ambao Pesa zinapita mbali sana na kubatiza jina akiita Januari. Sasa sisi Januari hii tupo karibu yako kuhakikisha unapata huduma bora kwa bei nafuu, bei affordable kabisa. Kama unavyofahamu siku zote sisi bei zetu ni za kawaida sana, cheap sana, lakini huduma yetu ni ya level za juu zaidi na unatoka kishua, yani unatoka kama vile ambavyo watu wengine huko wanatoa mapesa mengi na pengine hawapati huduma bora kama ambazo zinapatikana hapa kwetu J&R Mtita Unisex Saloon. Sasa tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Lakini pia tuna tawi letu ambalo linapatikana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Tuko pia pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. J&R Mtita Unisex Saloon tuko pale pia Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tunapatikana Mikwambe Maliasili na pia tunapatikana pale Tuangoma kwa Sako. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, huduma zetu ni bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page zetu kupitia @officialjrmtita_unisex, lakini pia Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.